Oa vipi mamtu?
Sina chochote, usijisumbue.
Nisikie. Yaani hicho nacho wewe ninachokitaka mimi. Sijui umenielewa. Sitaki kutumia nguvu nyingi. Nachokitaka wewe fanya kiroho safi tu, si unajua zi. Mtu nuku nini nikaishi beach boys, unajua zi. Ndio mambo yanavyoenda. Na tofauti na hapa. Maini yako na bandama na vitenganisha kati kwa kati.
Umewahi?
Shawahi nini? Kuua au kufanya nini?
Kufanya mapenzi.
Ah. Ah. Wewe unaweza hivyo kama nani? Au nafikiri mimi nakuogopa? Ha? Siku ile nilimua mwanangu, ila kwa sababu nilikuwa sijapiga vitu vyangu ndio maana nika escape. Wa mtu, nimewahi sijawahi. Nachotaka ni mzigo, nataka ukanipe mzigo, si unajua zi.
Wakaka, njoo bwana, mimi hapa bwana. Usiogope bwana, njoo.
Vipi tena?
Kaka, kuna msala.
Msala gani tena?
Yule mwanamke jini amekuja nyumbani kwa Mbwela na akasema kwamba tumtafutie mwanaume ambaye hajawahi. Akatupa siku hizi mbili tu tumeshampata.
Na nyie mmekubali?
Ndio.
Aya. Mmekosea sana ndugu yangu. Mmekosea sana. Yaani mmekosea mpaka mmekosea tena. Kwa taarifa yako, yule mwanamke yule mtu yule akimpa mtu kazi alafu akifeli anambadilisha. Mwenzako Sengo yuko ndani mo, kageuzwa demu.
Nini?
Sengo yuko ndani kageuzwa demu ili ana tii tatu. Titi, tumbo, tako, kwa bonge la demu. Kazi ya yule mwanamke. Yaani yule mwanamke ndugu yangu hafai, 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 hafai. Mmefanya makosa nyinyi kukubali. Kaka, kaeni mbali na yule mwanamke, muacheni kabisa, kaeni naye mbali. Hafai. Yaani yule bora ukutane na popobawa kuliko yule. Yule popobawa ana shida na wewe, anafanya mambo yake anakuacha. Sasa yule anakubadilisha kabisa ili uendelee kutumika.
Sasa ndugu yangu, sasa tutaendelea kujificha hivi mpaka lini? Eh? Mimi nikuombe kitu tu. Naomba ili jambo tulifanye kama jambo letu. Eh? Yeye akipata hiki kitu ambacho anakihitaji, si ataondoka?
Ni sawa. Mimi nakubaliana na wewe kabisa. Sasa tujiulize swali. Huyo mwanaume bikra huyo kwa karne hii tunamtoa wapi? Eh? Kwa karne hii kaka, mwanaume bikra tunamtoa wapi sisi? Unajua mimi inanichanganya hiyo hali, haijawahi kutokea. Kwa watoto hao wa 2000 kweli tunaweza kupata mwanaume kweli bikra? Eh?
Mimi kuna solution nimelipata.
Mume wangu, naomba unisamehe kwa kuchelewa kutoka sokoni. Ndo nimebandika maharage muda huu.
Unasemaje? Kwanza njaa inaniuma.
Mume wangu, mbona ongea hivyo?
Naongeaje kwani?
Mume wangu mbona unanichanganya?
Unajua mwanangu, mimi hata sielewi. Mtu anapiga goli gani? Sasa mtu anapigaje pale anakosa goli kama
Wewe unawekaje striker mfupi kama dumu?
Ehe, dada. Samahani bwana. Uko kote nahangaika na kutafuta wewe. Sawa, nasikia unamtafuta mtu ambaye hajawahi. Yaani kitu new, mtu mpya. Ngoma hii hapa. Nimekuletea. Wewe nipe pesa mimi nikafanye mambo yangu.
Pesa gani?
Ha? Dada. Huwezi kuitisha kazi bila kuweka dau. Wewe nipe hizo pesa mimi nifanye vitu vyangu.
Kwani kuna nini?
Kuna nini vipi? Wewe sikia, nafanya mchongo ya hela, ana hela huyo. Wewe hujawahi.
Kwani huyu ni nani? Na kwa nini umenileta hapa kwake? Yaani kuwahi au kutokuwahi ndo nini? Naona kama unanichanganya vile. Sijawahi kwenye engo gani? Eh?
Sikia wewe unanipotezea muda. Dada, nipe milioni 2 jamani tumalizane. Mbona unafanya mambo kuwa marefu? Mtu mwenyewe huyo hapa.
Ni kweli hujawahi?
Kwenye nini?
Kwenye nini vipi? Hujawahi ndio, hujawahi kufanya tendo.
Kwa hiyo yule msichana ni dada yangu, si ndio?
Msichana gani sasa?
Si shemeji yako?
Hata msiwe na wasiwasi. Nimepambana na majini na viumbe vyote vya ajabu, tena kwenye maya yao, na Roho Mtakatifu alinisimamia na kuyamaliza mapambano yote. Huyu kijana mdogo ndo aje kunisumbua?
Unachokiongea una uhakika nacho? Yaani unakiamini? Kwa maana huyo mtu unataka kushindana naye ni gharika lake ni zito. Huyo mtu jini si jini, popo si popo. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika.
Inaonekana wewe kijana bado hujampokea Roho Mtakatifu. Sasa inabidi nyote muokoke ili muweze kumwamini Mungu.
Katika hilo swala la kuokoka sasa achana nalo. Kwa sababu hapa kila mmoja ana imani yake. Cha msingi hapa wewe upambane na huyo jini.
Ndio.
Ina maana hii kazi inafanyika hapa nyumbani kwangu?
Kaka. Kwani unataka ikafanyike wapi? Hapa kwako?
Jamani, mimi mwenyewe na majanga yangu ndani huko. Eh? Kwa nini tusiende kufanya kwa Mbwela pale? Uwanja upo mkubwa, kuna mazingira mazuri kabisa na ile nyumba yake ina upako kuliko hapa mimi kwangu.
Sasa tuanze kuimba na kusifu. Katika jina la Yesu, Baba ulio juu mbinguni, naomba uweze kutusaidia huyu jini Zindaya uweze kumwangushia gharika, anatakiwa arudi kwao huko jinini na asikae hapa duniani. Baba, tunakuomba, naomba uweze kutusaidia. Watu wote tulio hapa tunakuomba ili utusaidie. Baba, asante kwa ajili ya nani Baba.
Ehe, ndo huyu huyu sasa. Hapo sasa ndo kaza baba hapo. Hapo sasa ndo jikaze. Omba hapo. Omba hata tumia hata kwa lugha, nena kabisa ndo huyu bwana. Mbona unaacha tena?
Wa mzee, mbona umeacha? Endelea.
Mimi nilikuwa sijui kama ni huyu. Hili jambo tumwachie baba mchungaji, yani mkuu wa kanisa.
Wewe acha ujinga wewe. Wewe vipi wewe? Ushatuchuza sisi, umeshatuponza, unadhani atapona mtu hapa? Omba hapa, omba hapo, unatakiwa utumie Torato, Zaburi. Omba, omba. Omba haraka.
Nani huyo ananiita?
Huyu hapa huyu. Huyu mwenye kitabu, aloshika kitabu ndo mkorofi mkorofi huyu.
Kwa nini umekusanyika hapa? Kuna nini?
Mambo ya mapambio tu.
Baba, katika jina la Yesu ushinde na ulegee na kukemea katika jina la Yesu.
Amen. Jesus. Katika jina la Yesu. Mbona mnashangaa? Kuna nini?
Hamna kitu.
Baba, katika jina la Yesu. Shinda.
Wewe acha hiyo. Una manyonyo tayari. Tayari. Niliwaambia mimi. Huyu dada lazima tumuheshimu huyu.
Mbwela, si ongea ukweli kama hujawahi kufanya. Ongea ukweli kama hujawahi kufanya chochote kile. Kwa nini tunaendelea kutesana kama hivi? Au nyewe mnapenda mimi nikiwa katika umbile kama hili jamani?
Jamani. Kwa nini nani?
Sengo huyo kashabadilishwa kapewa tii tatu.
Aya.
Tako, tumbo, titi.
Wenjenje, hivi ushemeji yako mzima kweli?
Mimi ni mzima. Wewe hujawahi kuonekana mwanamke yoyote hapa mtaani. Isitoshe, wewe ni shehe na mtaa wote huo unakujua kama unasomesha madrasa. Kwa nini usiongee ukweli hapa?
Hapana, msifanye hivyo jamani. Zumba, hebu ambie basi ukweli kwamba mimi nina mwanamke.
Dada, sisi tunajua kabisa kwamba wewe sio jini mbaya, ila tu ni vile una laana, si eti dada eh? Ila laana yako ikitoka utakuwa jini mzuri, jini msafi, si ndio? Na msikitini utakuwa unaenda eh? Sasa sisi yule tunamwamini yule shekhe pale unavyomuona, ana matendo mabaya, ana matendo mazuri, maadili yake mtaani yote sisi tunayajua, na ana mke yule. Kwa hiyo hajafanya huyu hivi, tukikupa laana yako si itatoka au atabaki nayo?
Lazima atakufa.
Wewe Mungu amekataza kumtoa binadamu mwenzio sadaka.
Wewe njoo.